Ni kishindo cha kampeni ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ambapo tumeendelea kusikiliza na kupata shuhuda mbalimbali kutokana na watu ambao Mungu amekuwa akikutana nao na kuwajaza nguvu za Roho Mtakatifu, wengine wakijazwa mara baada ya kuibuka kutoka kwenye maji baada ya ubatizo, na wengine katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, huku wengine wakijazwa kupitia vyombo vyetu vya habari, wapo radio pamoja na mitandao ya kijamii. Huyu hapa ni Mesha Kimsigwa ambaye ametambulisha ni mkazi wa Kibamba jijini Dar es Salaam. Aliokoka muda mrefu lakini hakujazwa Roho Mtakatifu na alikuwa kisali kwa nabii mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa. Msigwa anasema alifukuzwa na nabii huyo mahali ambapo alikuwa akiabudu kutokana na karama ambayo Mungu alikuwa amempa iliyosababisha kuwa na ushindani na wivu kutoka kwa nabii huyo, kwa sababu watu wengi walikuwa wakimfuata kutokana na ile kazi ambayo Mungu alikuwa akitenda ndani yake. Msigwa anasema alikuwa akimchukia sana Askofu Sylvester Gamanywa, chuki ambayo alipandikizwa na nabii huyo, na akikiri wazi kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa akimchukia na walikuwa wakimwombea mabaya Askofu Sylvester Gamanywa kutokana na neno ambalo amekuwa akilihubiri. Nisikunyime uhondo, ebu karibu uweze kutazama na kusikiliza mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Mimi naitwa Mesha Kimsigwa, natokea Kibamba. Niliokoka muda mrefu sana lakini sikuwahi kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nikawa natamani sana. Jumapili nilisikiliza ibada kwenye redio. Sikuenda kanisani, kanisani nilifukuzwa, nilikuwa nasali kwa manabii. Nilipofukuzwa
Ulifukuzwa kwa manabii?
nilikuwa nasali kwa manabii.
Ukafukuzwa kanisani.
Hasa aliniruhusu kwamba niwe nafundisha watu, naombea, nilikuwa mtendakazi. Sasa yule muda alioniruhusu yeye, nikiwa nafundisha na waombea watu wanafunguliwa. Yeye anaombea anapaka mafuta. Mimi sipaki mafuta. Kwa hiyo sasa watu wakawa nikiwaombea wakifunguliwa, wakitoka kwake pale wanakuja kwangu. Na waombea wanalipuka mapepo. Ila sasa nilikuwa sijajazwa Roho Mtakatifu. Ikabidi niambie kwamba sitaki kuombea kanisani kwangu. Sitaki kabisa kuombea kanisani kwangu. Kwa hiyo nikatoka. Kwa hiyo nilikuwa nyumbani nikasikiliza redio Jumapili, sikuenda kanisani. Niliposikiliza ile neno liliniingia. Liliniingia. Mimi kusema kweli nilikuwa nimejengea chuki kulingana na ile mafundisho pale mahali nilipokuwepo ni kuchukia. Yaani nilikuwa nachukia na kuchukia, ila sasa hivi nakupenda.
Ehe.
Sasa hivi nakupenda. Nilifungua redio kwenye simu nikaa nasikiliza mafundisho yako. Nilikuwa nimekaa naye akanyang'anya simu, akaizima. Akaambia acheni hizo amani. Yule mzee anatukana manabii wa Mungu, atakuja kufa. Hasa mimi mwenyewe nilikuwa nikikusikiliza natoa ile redio, lakini nashangaa baada ya kuwa nimefukuzwa Jumapili neno limeanza, nimeanza kulielewa. Sasa nikatamani sasa kujazwa Roho Mtakatifu. Na nikajiuliza kwamba mbona naombea watu alafu sijawahi kunena. Nikasema kwamba leo lazima nifanyeje, niende Jumamosi. Nilipata changamoto kweli ya nauli, lakini namshukuru Mungu nimeweza kufika, nimebatizwa. Kitendo cha kufika baharini walivyoniingiza kwenye maji, yani kitendo cha kunishika tu hapa, mimi nimeshika pua, yani ninavyozama sikuona kama ni mimi, yani nimezibuka tu nainuka kwenye maji, nguvu ilishuka, yani nikaa natamani kama kitu kinapaa juu. Alafu baada ya kunena kwa lugha ambayo niliyokuwa nikisubiri kwa miaka mingi, baada ya kunena kwa lugha nimetoka hivi, nimefika mbele, nikawa naona msalaba uko juu una maua. Nikataka kukemea, nikasema ina maana nimebatizwa alafu nife? Ilikuwa sio kitu cha kawaida. Nilikuwa nikifumba macho naona msalaba umepambwa. Nikasema misalaba zinapambwa kwenye makaburi, ina maana mimi nataka kufa. Nikaja kumwambia mtumishi mmoja hivi, akaniambia kwamba Mungu anakuthibitishia kwamba yuko pamoja na wewe. Na mimi nashukuru, nilikuchukia bure mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki, nimeijua kweli.
Asa kilichokuwa kinafanya unichukia hasa hasa ni nini hasa?
Yaani yeye alikuwa anasema kwamba mafundisho anayotoa Unapotosha.
Napotosha.
Unapotosha. Lakini mimi kilichokuwa kina nani, nikafuatilia Jumapili ile, nimekaa ndani, kuna mama mmoja alikuwa anatoa ushuhuda hapa, akasema alikuwa anaombea watu lakini na yeye alikuwa hayuko sawa. Nikasema hawa ndio wenzangu na mimi. Nililia sana, nililia sana. Nikasema lazima niende, lazima niende. Nikapiga mahesabu, nimeshuka pale barabarani, nikaangalia ile njia inayokuja huku kanisani. Nikasema okay, hii njia inayokuja kanisani ukiangalia unakaona kanjia kabovu, lakini ndiko kanakopeleka watu mahali pazuri. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa hili. Kwa hiyo na imani nimeshapata, jana nimepokea meno mapya. Neno lisilo sahihi nitalitema, neno lililo sahihi nitalitafuna. Namshukuru Mungu kwa hiyo.
Amen.
Hayo yote ni matokeo ya kishindo cha kampeni ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ambayo sasa imefikia katika juma la 11 kuelekea majuma matatu kukamilisha zile Jumapili 14, ambapo mara baada ya hapo kutakuwa na ngwe nyingine ambayo itakwenda kutangazwa siku ile ya kilele cha Jumapili ya 14 ya kampeni ya kupokea nguvu. Nikusiendelea kufuatana nasi katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Bishop Sylvester Gamanywa pamoja na YouTube Shalom TV Tanzania, bila kusahau kusikiliza kupitia Wapo Red FM shuhuda hizi ambazo zakujilia mara kwa mara. Ziko nyingi. Meshaki ni mmoja wa mamia ya watu ambao Mungu amekutana nao. Mimi ni Agostino Kiondo kutoka Shalom TV Tanzania, Wapo Radio FM. Endelea kuwa pamoja nasi.